Vizuri sana.
Listen to me very well.
Mnafanya biashara pamoja,
You're doing business with people.
mnafanya kazi pamoja,
You're working.
yaani huko duniani wote tunachanganyana, waliookoka na wasiookoka, wenye irizi na ambaye hana irizi, ambaye hajui chochote naye yuko, mwenye irizi yuko, aliyechinja mtu naye yuko,
You are in the world. All of us, we mix. Those who are saved and those who are not saved. Those with charms and those who doesn't. The one who doesn't know anything also is there. Those with charms, they are also there. And those who have slaughtered a person, they're there.
aliyechukua kiungo cha mtu akafukia naye yuko.
Those who took the people's organs and buried is there.
Na nataka nikwambie wazi, baada ya shetani kumdanganya Eva, kumdanganya na Adamu alipokula tunda, shetani akaingia kwenye control.
And I want to tell you openly, after Satan deceiving Eve, after he deceived Adam, and when they ate the fruit, Satan entered and controlled it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akacontrol mambo, akaingiza system zake kila mahali.
He began to control things. He entered his systems everywhere.
Kila anayekuja duniani anampa masharti yake.
Whoever comes to the world, he gives them their conditions.
Mpaka Yesu alipokuja ataka kumpa masharti kwamba mfumo wetu hapa, ili nikupe mali lazima uiname.
Even when Jesus came, he wanted to give Jesus conditions that our system here, for me to give you wealth, you must bow.
Yesu anasema hata mimi una ujasiri wa kuniambia hivyo?
Jesus said, even I, you are bold to tell me that.
Nenda zako shetani, imeandikwa mwabudu Mungu peke yake.
Go away, Satan. It is written, worship God alone.
Nataka abaki Mungu peke yake kwenye maisha.
I want God alone to remain in your life.
Abaki kuabudiwa Mungu peke yake.
Only God to be worshipped alone.
Abaki kufurahiwa Mungu peke yake.
You remain delighting with God.
Ndio. Abaki kuheshimiwa Mungu peke yake.
You honor only God.
Amen. Neno mwabudu Mungu maana yake mpe heshima peke yake.
The word worship God, it means give him honor alone.
Maana yake mpe utukufu peke yake.
It means give him glory.
Maana yake mpe number 1 kwenye moyo wako.
It means give him number one in your life.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Watu wa Mungu, ukiona hii TV hapa haitokei hapa.
People of God, if you see this TV here, it's not coming from here.
Kuna mfumo pale nyuma ndio unaamua TV iweje.
There's a system behind it. That is how you decide what TV should look like.
Wale jamaa pale wakiamua vichwa vikiruka, waamue kuweka kituko hapa,
Those people there, if their minds are, and they put something strange here, it brings something else, because the issue is there.
kwa sababu issue uko pale, mambo hayako huku.
Things are not here.
Yaani huku duniani ni kama ile TV inaonekana, lakini mambo yako huko.
Here in the world, like that TV you will see, but things are behind it.
Yaani hapa mpote mnauza, wote mmefungua maduka, lakini mwingine kachinja kondoo, mwingine huko aliko amechinja mbuzi, mwingine huko aliko ametoa kuku, mwingine huko aliko alienda akalala uchi mahali,
All of you have shops, but another one has slaughtered the ram, others have slaughtered goat, others they've given chicken, others they went and sleep somewhere naked.
mwingine huko aliko wote mna maduka,
Others, all of you, you have shops.
analala na mtoto wake ili afanikiwe.
They are sleeping with their children so that they may prosper.
Ni mifumo ambayo imetengenezwa na adui aliiweka.
A system that was created by the enemy.
Na neno la kufanya lolote hilo ni mwongozo wa kishetani, ni lile lile tu nisujudie,
And the way to do that is a demonic instruction. It's the same. Worship me.
nisujudie, nisujudie.
Bow to me. Bow to me.
Kila mwezi toa mbuzi, kila mwezi toa kuku, kila mwezi nenda kafanya hivi baharini.
Every month give a goat. Every month give a chicken. Every month go and do this in the ocean.
Watu wana maelekezo ambayo hawakuambii ni mazito.
People, they have an instruction that they are heavy, they cannot even tell you.
Sasa huko na watu hao
Now you are with those people.
unafanya nao biashara, unafanya nao kazi, unafanya nao siasa, unachimba nao madini, alafu unataka uwatawale, unataka uwe juu yao.
You are doing business with them. You are working with them. You are doing politics with them. And you are doing mining together. And then you want to rule them. You want to be above them.
Yesu alituletea mfumo wetu, akasema hivi, aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu, anashinda matambiko, anashinda mifumo yao, anashinda matambiko, anashinda madhabahu zao.
Jesus brought to us our system. He said this. Every begotten son of God overcomes the world, overcome rituals, overcome their system, overcome rituals, overcome their altars. Woo! Yeah, Baba.